Ni aina pekee ya safari hii sisi kama chama cha mpira wilaya kwenda kuweka zawadi kwa mabingwa. Tumejipanga hapa kwamba mshindi wa kwanza ambaye atakuwa bingwa wa wilaya atapata kitita cha shilingi 500,000. Mshindi wa pili ataenda kujizolea shilingi 300,000 na mshindi wa tatu anaenda kupata shilingi 200,000. Fedha hizi zimetokana na mdau wetu Mheshimiwa Alois Kwezi ambaye ni mbunge wa wilaya ya Kaliua. Kama mdau wa michezo tulimuomba naye, kwa sababu ni mdau mzuri wa michezo, akasema mwenyekiti, hilo halina shida, nitakusapoti na nitakupatia hiyo shilingi milioni 1 kwa ajili ya zawadi kwa washindi hao wa kwanza mpaka watatu. Nitoe wito kwa wadau wengine wa wilaya ya Kaliua wanaopenda michezo, sisi tunaendelea kupokea kwa yoyote ambaye anaguswa na anaona umuhimu wa kutoa zawadi, kuongeza zawadi kwa ajili ya mashindano haya, karibu sana chamani. Na niwatoe hofu, kile utakachokitoa hakuna kiongozi yote ambaye atashawishika kukitumia kwa matumizi yake. Wana Kaliua ni watake wafike Kolimba kwa ajili ya kuja kujishuhudia ligi daraja la 4, ligi ya mfano, ligi ambayo ina ushindani mkubwa yenye mvuto wa hali ya juu. Na niwaambie tu wilaya nyingine kwamba safari hii bingwa wa mkoa anatoka wilaya ya Kaliua. Anatoka wilaya ya Kaliua kwa sababu ndio wilaya iliyojipanga vizuri kuhakikisha inaleta wachezaji wenye hadhi ya kucheza ligi ya mkoa, na tutahakikisha kabisa tunakuwa mabingwa wa mkoa ili twende tukauwakilishe mkoa wa Tabora. Sisi tukienda kule sio wale wa kushiriki, tunaenda kushindana, na mwisho wa siku tutaitoa aibu ya mkoa wa Tabora na kuhakikisha bingwa wa mikoa anatoka mkoa wa Tabora ndani ya wilaya ya Kaliua.